Mimi ndiyo rais, ninajua siri zote za nchi hii. Nisingeweza kuzungumza haya kama haya ninayoyazungumza siyajui. Ni kuguswa tu na Roho Mtakatifu nashindwa kuwataja. Tumechezewa mno, na ndiyo maana nayasema hapa hadharani, ndugu zangu, kwamba tumechezewa mno. Na mimi nataka niwahakikishie katika awamu hii ya tano chini ya uongozi wangu hakuna kuchezewa. Waje wanalia, waje wanazunguka, watajitahidi kutuchonganisha, lakini tuseme hakuna kuchezewa. Ni aibu. Kule Tanzanite zilikuwa zinasombwa tu, na ndiyo maana nchi inayoongoza kwa kuuza Tanzanite duniani sio Tanzania. Hata nchi ya pili inayoongoza kwa kuuza Tanzanite sio Tanzania. Wakati madini ya Tanzanite yako Tanzania tu, hakuna nchi nyingine, na ndiyo maana yaliandikwa Tanzanite kutokana na neno Tanzania. Katika fedha zote zilizokusanywa za Tanzanite duniani, Tanzania imepata 5%. 95% zimeliwa na wengine wa nje. Mnataka ndugu zangu mimi niache kuzungumza kweli hili? Sasa nilichaguliwa kuwa rais wa nini kama sitazungumza huu uozo hadharani? Nikakae kimya tu kwa kumwogopa nani? Kwa sababu ya maisha yangu. Sinafuu nizikwe kaburini, lakini ni useme ukweli wa Tanzania waujue. Kwa hiyo nataka kuambia ndugu zangu, vita ya uchumi ni ngumu zaidi kuliko vita ya kawaida. Kumnyang'anya mtu alichokuwa anazoea kukipata bure kwa kuwadharau wa Tanzania kwamba ni mbumbumbu, wapumbavu, wajinga, si kitu rahisi. Na ndio maana ninawaomba sana Watanzania, tusimame imara, tuwe wamoja, tupiganie mahaki zetu. Siku zote nawaambia ndugu zangu, sio kwamba mimi sina damu, wala sio kwamba mimi sipendi hela. Ninajua mkiamua tutafika. Nilikuwa namwangalia Mheshimiwa Makonda anavyohangaika kukusanya hela. Kama si kweli ninasikia umekusanya bilioni 200. Si ndio? Bilioni ngapi?
Mpaka sasa hivi tumefikia bilioni 189 kwa wadau wa mkoa wa Dar es Salaam.
Bilioni 186 zimekusanywa. Sasa kama wakuu wa mikoa wote wangefanya hivyo, ninyi wakurugenzi si ajabu msingepata shida sana mengine. Lakini tatizo la viongozi wetu wengine hawataki kujifunza kwa wengine. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hebu waeleze wakuu wa mikoa wawe wanajifunza funza hata kwa Makonda, kwa sababu Watanzania wana moyo wa kutoa, lakini si lazima umuombe na awe na uhakika hiyo fedha utakapoichukua inakwenda kufanya hivyo kweli. Mtanzania asipokuamini hakupi. Sasa wewe umekuwa Mtanzania unayoipenda Dar es Salaam yako, umefika hapo umeanza kuombaomba hata hapa hapa, huoni aibu? Hicho ni kitu kizuri. Mimi nafikiri hata mabenki haya yaliyofadhili hapo, nafikiri atashindwa kutoatoa hata kidogo kidogo. Kwa hiyo niwaombe ninyi viongozi, msiogope kuomba wananchi, ili mradi mtakazokuwa zinaombwa zikafanye hiyo kazi iliyopo. Ukiomba za shule halafu darasa halionekani, ile ni aibu, na tukijua tutakutumbua.